Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani kimesema kuwa baada ya kuhitimisha zoezi la ukaguzi wa magari ya shule yaani school bus kwa kipindi cha likizo ambacho kilitangazwa ili kuondoa usumbufu kwa wanafunzi wanaotumia vyombo hivyo, kimeanza kuwakamata wale wote waliokaidi agizo hilo, huku kikosi hicho kikiwaomba wananchi kuweka ukaguzi kwa kundi hilo. Akiongea katika zoezi hilo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Zahuda Mohamed amesema kuwa kikosi hicho kilitangaza zoezi hilo ambapo ameweka wazi kuwa wameanza operesheni za ukamataji wa magari ambayo hayajakaguliwa na kikosi hicho.
140 ABF haijakaguliwa, hajaleta kwenye ukaguzi. Atu, wipi atu. Ingia kwenye gari, dereva peleka gari kituoni. Tunafanya ukaguzi wa lazima sasa. Ingia kwenye gari. 35, njoo mama. 235 FT. Safi sana, vizuri sana. Hii gari imekaguliwa, kwa hiyo itaendelea kubeba wanafunzi.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, baada ya kukamilisha ratiba yetu ya ukaguzi wa magari ya shule, yale magari yanayotoa huduma ya kusafirisha wanafunzi, leo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tumeanza msako mkali wa kuwakamata wale wote waliokaidi kuleta vyombo vyao, yani kwa maana ya magari ya shule kukaguliwa katika vituo vyetu vya polisi. Takwimu zinaonyesha kwamba katika mkoa huu wa Arusha tuna jumla ya magari 563 katika mkoa huu wa Arusha, magari ambayo yanatoa huduma za usafiri kwa wanafunzi. Mpaka sasa magari 178 bado hayajakaguliwa. Kwa sisi jeshi la polisi kuanzia leo tunaendesha msako mkali ya kuwabaini, kuwakamata wale wote waliokaidi kuleta vyombo vyao kukaguliwa katika vituo vyetu vya polisi. Nitoe wito tu kwa wamiliki wote ambao hawajaleta vyombo vyao kukaguliwa, walete vyombo vyao vikaguliwe, lengo likiwa ni kuhakikisha